Naona nyuma yangu hapa, hizi zote hizi ni mbao za majahazi ambao tayari yamekwisha haribika huko baharini, mtoni, sijui wapi, ama mitumbwi unaweza kusema pia jina hilo hilo. Zinakuja hapa, mbao zinakusanywa kama hivi, lakini zikitoka hapa zinatengenezwa vitu vizuri sana, mtazamaji, huwezi kuamini. Lakini ndio hivyo, hayo mambo ya Africraft hapa hapa Dar es Salaam, Tanzania. Mimi naitwa Neema Kibanda. Katika kipindi hiki cha Art and Lifestyle sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Bwana Leonard. Bwana Leonard, kazi zenu ni nzuri sana.
Asante sana.
Mtazamaji ITV anatuona hapa, tumeleta kazi zetu hapa tayari. Lengo hasa ni nini?
Lengo la kazi zetu sisi kwanza ni kutoa ajira kwa Watanzania. Ni kwamba tunao vijana wengi ambao hawana ajira na wanahitaji kuajiriwa. Kwa hiyo tunapokuwa na ubunifu kwamba tufanye kitu gani, tunatengeneza ajira kwa vijana wetu. Lakini sio hilo tu, pia tunatunza mazingira, kwa sababu yale maboti ya kule baharini yanapokuwa yamekwisha kutumika, alafu zile mbao zinapokaa kule baharini zina misumari. Kwa hiyo watu wanaweza katembea baharini, ni sehemu ya mtu anaweza katembea akiwa hajavaa viatu, misumari inaweza kumchoma. Vyote hivyo sisi tunavikusanya, alafu tunaunda vitu vingine vipya ambavyo baadaye tunavipeleka sokoni na tunauza.
Tunasafisha mazingira, tunatengeneza pesa.
Tunasafisha mazingira. Ndio.
Kazi ni nzuri mtazamaji.
Ndio.
Lakini ukiangalia hizi sasa, ukiziangalia hizi mbao zinaonekana zimeoza, zimechokachoka sana, kwa sababu tayari kule baharini pia zilikuwa zimesha hivyo, zimeharibika.
Ndio. Ndio.
Hapa kwako hakitupu kitu.
Ndio.
Hebu tupe uimara kwamba hivi vitu tutakavyotengeneza hapa vitakuwa na uimara wa kutosha.
Ni kweli kabisa vitakuwa na uimara wa kutosha. Kama ulivyosema, kwa macho ya kawaida ukiangalia zinaonekana zimeoza na zimechoka, lakini sio hivyo. Hizi mbao ni imara sana zaidi hata mbao zingine tunazoziona mtaani. Lile tendo la kuwa kwenye maji ya chumvi kwa muda mrefu linazidi kuziimarisha hizi mbao. Na bidhaa zetu ambazo tunatengeneza kutokana na hizi mbao huwa zinadumu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hazijaoza bado, ni muonekano tu wa macho.
Watu wanazielewa, maana kuna muonekano wa macho kama mzuri, lakini watu wanazielewa.
Kweli ni wachache wanaoelewa. Ndio maana hata katika biashara yetu sana unakuta wale wanaozielewa ndio wanakuwa ni wateja wetu wakuu. Watu wengine wa kawaida wakiona zilivyoonekana kama zimechoka, anasema hii haitadumu kwa muda mrefu. Lakini tunajitahidi kuwaelimisha, tunawaambia hizi mbao ni imara na bidhaa zake zinadumu kwa muda mrefu.
Wow, mtazamaji, tunaenda kuangalia bidhaa zake zikiwa zimekamilika sasa.
Yes.
Hapa siku zote mtazamaji, nakwambia mimi napenda sana kuona kitu, tusisikilize tu maneno ya kuambiwa, maneno ya kuhadithiwa. Ukiona mwenyewe jicho lako likajithibitishia, tutakuwa tumehakikisha kwamba kweli hizi mbao za baharini, mbao zilizokwisha tumika huko baharini, kwenye majahazi, kwenye mitumbwi huko wapi, kwamba zinaweza zikafanya kazi nzuri na kitu kikatoka kizuri ukakitumia hapo nyumbani. Hii ni Art and Lifestyle. Mbele yangu hapa naona nani kama ya baharini, miti miti pia. Kwa hiyo baharini tunakusanya mambo mengi. Hii ni baharini peke yake ama wapi? Na hii mwisho wa siku tunatengeneza nini hapa? Kwa sababu kaka pia mbele yangu mtazamaji, kaka yuko busy kweli kweli, naye anatengeneza vitu kutoka hapa hapa. Hizi ni nini na mwisho wa siku tunatengeneza nini?
Asante sana. Miti hii ambayo unaiona kwa Kiswahili inaitwa mawale. Haya ni matawi ya miti ambayo inaitwa mawale. Kwa Kiingereza wanaita rafia. Kwa hiyo asili ya miti hii huota sehemu zenye maji maji, na kwa eneo letu la Dar es Salaam sana, ukienda labda maeneo kama ya Vikindu, alafu unaingia ndani ndani kule, basi miti hii imeota sana.
Ni kama mitende mitende,
Ni kama mitende ndio, lakini inaitwa mawale.
mawale jina lake la Kiswahili.
Yeah. Yes. Kwa hiyo wakati inapokuwa ile miti imedondosha haya makuti, sisi tunayaokota, tunakuja kutengeneza bidhaa mbalimbali kama tutakavyoona muda si mrefu.
Okay.
Lakini haya ndio mawale yenyewe na hatutupi kitu chochote. Ndio maana unaona hata haya maganda yake ya juu tumemenya. Haya maganda nitakuonyesha natengeneza kitu gani, lakini ule moyo wake wa ndani nao pia ndio kaka anashughulika hapa.
Moyo wa hii. Okay.
Tutaona ni vitu gani vinatengenezwa kutokana na haya mawale.
Mtazamaji, hichi kama kisu kiko sharp kweli kweli huku. Na hizi ndio hizi ambazo tumeshaziona.
Ndio. Miti hii hapa ndio haya matawi yenyewe ya ya mti wa mawale.
Kaka anatengeneza moyo hapo.
Ndio.
Ule moyo uliotolewa huku ndani.
Ile mioyo inayotoka kwenye hayo matawi ndio inatengeneza bidhaa kama hizi hapa. Hii hapa ni uyoga. Huu ni uyoga.
Mfano wa uyoga huo.
Huu ni mfano wa uyoga. Wapo watu wengi wanasoma uyoga kwenye vitabu au wanakutana nao mezani, lakini hajui kwamba unapokuwa unaota unakuwaje. Kwa hiyo sisi tunachonga moyo wa mti wa muwale kutengeneza kitu kama uyoga.
Ndio maana nyepesi. Okay.
Lakini sio kwamba unaweza ukatumia kwa chakula, hapana, ila ni mapambo. Watu wanaweka ndani, anaweza akaona kwamba kumbe uyoga huwa unafanana hivi. Kwa hiyo tunazo mitindo mingi mingi ya uyoga, tutaona wakati tutaendelea kuzunguka.
Na kuna hapa kuna kobe.
Lakini pia tuna kobe, unaweza ukachonga kitu kama kobe. Huyu ni kobe. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira.
Wow.
Yeah. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza vitu vingi kutokana na miti hii ya mawale.
Na tunatengeneza ajira, tunasafisha na mazingira yetu.
Tunasafisha na mazingira, ndio.
Mtazamaji, tunatengeneza kobe hapa kutumia yale mawale. Hapa kuna huu ni uyoga, lakini pia kuna vitu vingi. Mwisho wa siku hapa pia mnapaka paka rangi.
Ndio tunapaka rangi.
Wow.
Na rangi tunazopaka ni rangi za asili, sio za dukani.
Hizi kazi
Tunachukua maua, kama ni mekundu tunatengeneza rangi nyekundu. Tukitaka hapa iwe rangi nyekundu tutapaka rangi nyekundu.
na haitoki.
Haitoki. Tukitaka rangi labda ya njano tunatumia maua ya asili na mimea, maganda ya miti, magome ya miti, tunapaka hizo rangi.
Wow.
Yes.
Kazi nzuri mtazamaji. Hapa tunamwona kaka nani?
Huyu hapa anaitwa Jackson Lunduma.
Jackson Lunduma, kazi yako ni nzuri sana, hongera.
Jackson Lunduma.
Kazi ni nzuri kweli kweli. Mtazamaji, hakitupwi kitu. Hapa kuna vitu hapa, na wale tena wanatengeneza. Twende mtazamaji. Huyu unaweza kwenda naye?
Ndio, ndio.
Naenda kwenda naye.
Yeah.
Haya, mimi naenda na kobe, hapa niko na uyoga, lakini lengo langu mimi pia, uyoga mwingi. Mtazamaji, hapa kuna boksi la uyoga. Huu mwingi, huu mdogo mdogo, huu wangu mrefu. Huu wangu ni mrefu mrefu, unapishana.
Yes. Kwa hiyo tuna uyoga mdogo, mwingine mkubwa.
Wow. Na ni miti ile ile iliyotengeneza kule ndo hii iliyofanya kazi hapa.
Miti ni ile ile, ni wale.
Hiyo miwale ndo na huyu anaendelea nayo.
Ndio.
Tofauti tu, mbona huu kama mweusi?
Aha.
Mtazamaji, huu kidogo rangi yake nyeusi nyeusi.
Ni kwamba huu bado uko kwenye hatua za kutengenezwa, haujakamilika. Kwa hiyo atakapokuwa amekamilisha basi na wenyewe utafanana na uyoga mwingine.
Hongera kaka nani?
Huyu anaitwa Andrea.
Andrea, kazi nzuri Andrea. Hongera sana, kazi yako ni nzuri. Naona malighafi zote hapa. Huu ni mnazi huu.
Huo ni mnazi.
Huu si mnazi huu?
Ndio, ni mti wa mnazi huo.
Wow.
Yeah.
Africraft, Africraft, kazi zenu nzuri sana.
Ndio.
Mtazamaji wa ITV, kazi yetu hapa ni kuongeza thamani. Kitu hakitupwi. Ukitupa sisi tunaokota, tunaleta hapa, tunafanyia kazi. Mbele yangu kaka nani huyu?
Huyu anaitwa Patrick Aidan.
Patrick Aidani, mtazamaji, ndio anatengeneza hapa nini tena hii?
Patrick anatengeneza mifuniko ya glass. Kama tunavyoona hapa, mifuniko ya miti tuseme.
Mifuniko ya mbao, miti, okay.
Kwa hiyo ni glass ambazo sisi tunazikata. Sasa wapo watu ambao wanahitaji kwa ajili ya kuhifadhia vitu mbalimbali kama viungo na mambo mengineyo, lakini sasa hakiwezi kukaa wazi, inabidi kiwe na mfuniko. Sasa yeye huwa anatutengenezea mifuniko. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, hili lilikuwa ni chupa, tulilikata. Kwa hiyo haliwezi kubaki wazi hivi kama bakuli. Sasa matokeo yake tunatengeneza mfuniko.
Hii chupa nayo ilikuwa imetumika ikatupwa.
Yes, ilitumika ikatupwa. Sasa sisi tunachukua, tunaikata vizuri, inaweza ikatumika tena kwa matumizi ya nyumbani, lakini haisi vizuri ikae wazi. Tunaitengenezea sasa mfuniko wake, alafu unafunika, inakuwa nzuri.
Wow. Nakuwa hivi. Beautiful. Nzuri kweli kweli.
Yes.
Vitu vizuri siku zote, vitu vizuri vinaigwa. Na leo kipindi cha Art and Lifestyle kiko hapa Africraft, ambapo tunaangalia kazi za mikono za vitu mbalimbali, ubunifu huu ni mzuri sana. Hapa nina uyoga, huku nina kobe.
Vimetokana na nini hivi? Vimetokana na minani ile miti miwale ndio imetengeneza hizi kazi.
Ni wale
Lakini vile vile tumeweza kuona uyoga mdogo mdogo sana, vitu vingine vizuri ambavyo tumeweza kuviona. Tuwe pamoja mtazamaji, usituache hata dakika moja. Bado tuko kwenye mabaki hapa, kitupu kitu mkononi kwangu nimeshika kitu kinaitwa cha kifungulio, opener. Opener sio kwa Kiswahili kinaitwa ndio hivyo, kifungulio.
kifungulio ndio
Kifungulio chupa. Inafungulia chupa soda, chupa bia, kila kitu. Lakini hii imetokana na ule ule mabaki ya majahazi kule baharini ndio imetengeneza hivi.
mbao za majahazi ya.
Mbao za majahazi zimetengeneza hivi. Asante Mr. Leonard kwa kunirekebisha.
Yeah.
Na mbele yangu mtazamaji, hapa kuna bado mabaki ya baharini yale yanaoletwa na maji. Bahari ikienda ikirudi inaleta takataka, miti kama hii. Sijui hii miti gani ile? Ni mikoko au?
Ni miti tofauti tofauti tu, ni miti tofauti tofauti ambayo inaota kando kando ya bahari. Mingine naletwa na mito.
Hii mbona kama jino la samaki?
Hapana. Hawa ni viumbe wadogo wadogo ambao wanaishi baharini. Mti ukiwa umekaa kule chini kwenye kina cha chini cha maji, wao wanakuja wanang'ang'ania kwenye mti, wanafanya ni makazi yao. Lakini kwa sababu ya mawimbi yanavyozidi kupiga, ile miti inakuja inaletwa ufukweni, basi sisi tunaiokota kwa kusafisha mazingira ya baharini. Sasa huwa tunaita driftwood. Tunaziita driftwood.
Mtazamaji, mimi nikajua bonge la taya la shaki. Naona basi mtazamaji, vikitoka hapo sasa, wakishakusanya hapo, naona hivi vimifuko. Tuambie Mr. Leonard, hapa tunapata kuni, tunapata kitu gani? Maana si ubunifu tunajiongeza.
Hapa ndio hatupati kuni. Kwanza sifa ya miti yote ambayo imetoka baharini kwamba inakuwa ni imara sana kwa sababu ya ile chumvi chumvi ya maji ya bahari. Hivyo tunatengeneza mapambo kwenye kitu kama hiki hapa. Hiki ni kioo cha kawaida ambacho unaweza ukaangalia sura yako ndani ya kioo hicho. Yes, namna hiyo. Lakini sasa huku pembeni ndio tunaweka miti hii hapa kama mapambo. Inapendeza sana, naona hata mwenyewe mtazamaji ukiangalia kioo chetu kinapendeza. Ni vitu ambavyo ukienda katika nyumba za watu wengine huwezi kuviona, na watu wanataka kuonekana ni watu wa tofauti. Kwa hiyo unasema mimi nina kioo ambacho ukienda nyumba nyingine huwezi kukiona. Kwa hiyo tunafanya mapambo ya vitu kama hivi, tunaongeza thamani, ndio, na wateja wetu wanapenda sana.
Naongeza thamani, unasafisha mazingira. Na hapo mmepaka rangi.
Yes, tunapaka rangi nyeupe.
Tuwe wabunifu, tusafishe, tutunze mazingira kama hivyo. Tunaleta hapa kazi zetu zinaonekana nzuri, lakini mwisho wa siku pia unatengeneza mazingira kuwa safi, unasafisha mazingira, na ukijiongeza kama hivyo unaweza ukapata kipato, kwa sababu mwisho wa siku hii tunatengeneza kama hivi kifungulio open na hii hapa nzuri kabisa, ambayo ikiuzwa wewe utapata pesa. Tuende pamoja mtazamaji, usituache.
Katika harakati za kuhakikisha kwamba hatutupi kitu chochote, hapa mkononi mwangu hii unaiangalia, kwa wale wanaofahamu inaitwa kasia ya kule kule baharini.
Kule kule baharini.
Kwa hiyo kasia hizi huwa zinapokuwa zimekwisha kutumika, basi sisi tunazichukua, hatuziachi, tunatengeneza vitu vizuri. Kwa mfano unavyoweza kuona hii hapa ni mfano wa kasia kama hii, halafu tunaweka sehemu kama hii hapa ambapo unaweza ukaweka mshumaa. Unaweka mshumaa, kwa hiyo ukipamba ndani ya nyumba yako inapendeza sana. Mgeni anapoingia anakuta ni kitu cha tofauti kabisa. Kwa hiyo kasia hizi tunatengenezea vitu kama hivyo. Ni nzuri sana, zinapendeza na watu wengi wanazipenda. Lakini pia zile ngalawa tunatengeneza vitu mbalimbali. Kwa mfano hii hapa ni ngalawa ambayo ilikwisha kutumika, haifai tena. Ukiangalia inaonekana kabisa kwamba haifai. Kwa hiyo nayo pia tunaikusanya, halafu tunakuja tunatengeneza kitu kama hii. Ni shelf ya vitabu, kabati la vitabu. Mwingine anaweza asiweke vitabu akaweka hata glass unaweza ukaweka hapa, lakini makusudi hasa tulitengeneza kwa ajili ya kutunzia vitabu. Kwa hiyo unaweza ukapanga hapa vitu vyako ndani, inapendeza sana. Na hii hapa ni meza ndogo, tunaita ni meza, tunaita coffee table.
Ni meza za kunywea vinywaji laini kama vile kahawa, una soda, umekaa umepumzika, basi una kimeza chako unaweka vitu vyako hapo. Lakini na yenyewe nayo pia imetengenezwa kutokana na ngalawa.
Huyu ni ngalawa huyu.
Kwa juu tumeweka hizi mbao ambazo ni mbao za mabaki ya maboti pia. Ndio hizi tumetengenezea majahazi, ndio tumetengenezea meza kama hii.
Majahazi haya.
Huyu hapa jina lake anaitwa Danford Kilimila. Yeye ndio mtengenezaji wa bidhaa zote hizi tunazoziona. Sasa hivi anatengeneza kifaa ambacho kinatumika kama una samaki nyumbani, labda nyama ina mfupa mkubwa, unataka kuvunja ule mfupa, basi unaweka nyama yako hapa unachanja. Mara nyingi katika jamii zetu unakuta watu hawana kitu maalum kama hiki. Kwa hiyo unaona mtu anatoka nje kwenye jiwe anaweka hivi, inakuwa sio nzuri, haipendezi. Lakini tukiwa na vitu kama hivi, basi unaweza ukachanja nyama yako hapa, basi na mambo yanaenda vizuri.
Hongera Danford, kazi yako nzuri sana. Natamani sasa pia tuone mwisho wa siku tumpitishe mtazamaji pap aone vikiwa vimekamilika kabisa.
Ndio.
Yaani ile viko sasa tayari, hiki tunauza. Neema nunua peleka nyumbani, Daudi nunua peleka nyumbani.
Sawa.
Hiki kiko tayari.
Ndio.
Natamani mtazamaji pia aone.
Sawa, tutaona tunavyo vipo ndani, sehemu maalum ambapo watu tunaweka vitu vilivyokamilika. Hii ni sehemu ya uzalishaji, lakini ndani tunayo sehemu ambayo tunaweka vitu ambavyo vimekamilika. Tutaona muda si mrefu.
Mtazamaji, tunataka kuona mambo, tuone kwa macho, tusihadithiwe. Kaa nasi, usituache hata kidogo. Hapa mtazamaji, nilikwambia sisi hapa ni mwendo wa kuangalia tu.
Ndio. Ndio.
Hii ni meza ambayo pia imetengenezwa kwa kutumia jahazi.
Ndio. Meza kama hii. Kwa hiyo ngalawa tunapata meza kama hii hapa. Hapa tunazo meza zinazotengenezwa kutokana na ngalawa. Hii hapa ilikuwa ni ngalawa kubwa, hiyo ni meza ndogo.
Hapa ni kistuli.
Kwa hiyo hapa ni muunganiko wa kwa juu ni mbao za majahazi, lakini kwa chini ni ngalawa. Kioo hiki pia kinatengenezwa kutokana na mbao za majahazi makubwa. Kioo kizuri sana, kinapendeza. Kwa hiyo hizi zote ndio bidhaa zinazotokana na mbao za majahazi pamoja na ngalawa.
Na hizi ndio zile rafia.
Hizi ni zile rafia, ni baadhi ya
Ule moyo hapo ndo umetengeneza moyo kweli kweli.
hapa tumetengeneza moyo. Kwa mfano siku ya wapendanao tarehe 14 mwezi wa pili, basi hizi tunaziuza sana hizi. Watu wanazipenda sana. Kwa hiyo tumezipaka rangi nyeupe, nyekundu, na hizi rangi zote ni za asili. Mbele yetu kuna kabati, makabati mawili ambayo yametengenezwa kutokana na yale makuti ya miti ya mawale. Makabati mazuri yanapendeza, na hata kwa ndio kuna rangi ya asili pia tunapaka ili kwamba alete muonekano mzuri kama huo.
Mmepaka rangi ile asili.
Makabati mazuri sana, na hata unayoona mapambo kwa ndani hapo ni yale yale mawale pia tumeyakata kwa sura ya kama pia vile koni. Hayo yote ni mapambo tu kwa ajili ya kupamba ndani ya majumba. Kwa hiyo hizi ndio kazi ambazo tunafanya na hii miti ya mawale.
Mtazamaji wa ITV, mpenzi wa kipindi chetu kizuri cha Art and Lifestyle, bila shaka umejifunza, umeangalia, umeona, umejua, umekiri kwamba hakuna kinachoshindikana, kila kitu kinawezekana. Raha iliyoje basi kuona kwamba hakuna kinachotupwa, kila kitu kinakusanywa, kinaongezewa thamani, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Nikushukuru sana sana Leonard kwa sababu umekuwa mwenyeji wangu mzuri kabisa kwenye kipindi chetu leo cha Art and Lifestyle. Umeweza kuonyesha watazamaji kila mahali, lakini kwa sababu kuna mambo mengi sana ndani ya Africraft, nitatamani kujua vitu vingi na mtazamaji nimuonyeshe.
Ndio.
Mimi wanapenda sana tuangalie kwa macho, tujifunze tunatengeneza vipi kila siku, tutengeneze ajira mpya na mambo yawe safi kabisa kwa vijana. Hakuna kusema sina pesa, ni mambo tu ya kujiongeza. Nikushukuru sana,
Asante sana, asante sana, na mimi naendelea kuwakaribisha. Karibuni Africraft.
asante sana. Nikushukuru zaidi kwa sababu hukutuacha, umetufuatilia sana hapa ITV Superbrand. Mimi naitwa Neema Kibanda. Asante sana kwa leo, tuonane tena wakati ujao. Kwa heri.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.